Yesu atukuzwe. Inulie Yesu mkono. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu ambaye umekaa naye karibu, mwambie Yesu yu hapa. Amen. Amen. Jina langu ni Mchungaji Kennedy Kaduka. Yesu amenipenda. Nataka nishukuru senior pastor kwa kunipa nafasi mara tena kuhudumu kwenye madhabahu haya. Na nataka niamini ya kwamba si mimi ninayenena, bali Kristo anenaye ndani mwangu. Bwana asifiwe. Nataka unishikie ya kwamba Bwana ni mwaminifu na ni mwenye uwezo. Tuko wazima, Bwana ametuhifadhi licha ya udhaifu, lakini Bwana anasimama na watu wake. Sitaki nipoteze muda kwa sababu masaa yetu ndio haya. Asante. Tutafungua Biblia zetu kutoka kitabu cha Ayubu. Job chapter number 23. Ayubu. Job number 23. That is chapter number 23. Tutasoma mstari mmoja tu, mstari wa 10 peke yake, alafu tuone yale Mungu anatenda. Job 23 verse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma Kiingereza na Kiswahili.
Yes.
Nianze na Kiingereza, Job 23:10. But he knows the way that I take. When he has tested me, I will come forth as gold.
Amen.
Ayubu 23 mstari wa 10. Lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. Nataka nizungumze kwa jambo kuu, nitatoka kama dhahabu. Nitatoka kama nini? Dhahabu. Nataka uelewe jambo moja. Dhahabu or gold ni kitu ambacho si cha kawaida. Ni kitu ambacho kupatikana kwacho si rahisi. Ni kitu ambacho thamana yake sio ndogo. Ni kitu ambacho hakionekani rahisi. Bwana Yesu atukuzwe. Ayubu akiandika habari hizi, ama habari hizi jinsi ambavyo tunazipata kutoka kwa kitabu cha Ayubu, alifika mahali akajifananisha na dhahabu. Bwana asifiwe. Alijifananisha na dhahabu kwa nini? Yeye mwenyewe katika hali yake ya maisha, unaposoma mlango wa kwanza, wa pili kuendelea, unapata matukio yale yaliyompata Ayubu. Na Ayubu yeye kwa sababu alikuwa a righteous and a blameless man before the Lord, yeye alisimama imara. Na mwisho wa yote tunapompata katika mlango wa 23, anazungumza baada ya wazee watatu kuongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mzee aliyeenda kuongea na Ayubu alimpata katika hali tatanishi, hali ya unyonge, hali ya udhaifu, hali ambayo ilikuwa si hali ya kawaida katika binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Ayubu yeye alikuwa mteule wa Mungu, yeye alisimama imara, akajua ya kwamba licha ya mateso yote, sio mimi ninayeugua, bali Kristo anaugua pamoja nami, na ndani haya mateso hakuna wasiwasi, ninajua siku moja nitashinda. Praise the Lord. Dada yangu utashinda, ndugu yangu utashinda. Yale unayopitia siyo ya muda mrefu, it is just but for a season. Praise the Lord. Ayubu anaandika habari hizi baada ya huyu jamaa anayeitwa Elifazi kumwendea na kumwambia ya kwamba ndugu Ayubu, angalia, what will God benefit from you? What will God benefit from a man? Anapomwambia habari hizi, mtesi wake anasimama.
Bwana asifiwe. He's our complainer. Anatupiga vita juu na chini mbele za Baba, ili ya kwamba sisi tuhangaishwe, ili ya kwamba sisi tusukumwe. Lakini I want to assure the church, hata kama watakusukuma na una Yesu, atakusimamisha. Hata kama watakupiga vita na uko na Yesu, atakusimamisha. Wale wanaokupiga vita kwa biashara, Yesu ako na wewe. Wanaokupiga vita kwa ploti, Yesu ako na wewe. Wanaokupiga vita kwa kazi ambayo unafanya ya mikono, Yesu ako na wewe. Haleluya! Bible inasema vizuri ya kwamba Ayubu alipoangalia mambo haya akasimama akasema, hata kama mimi ni mgonjwa nitasema habari zangu. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Praise the Lord. My brother, my sister, majaribu ni ya muda tu. Majaribu ni ya muda tu. Kitu muhimu wewe kuwa na imani, kuwa na imani, linda imani, linda imani. Majaribu ni ya muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akafika mahali anapojifananisha na dhahabu, akasema katika hali ya uchimbaji wa dhahabu lazima yule mchimba migodi avumilie, and he must also count the risks. Ajue ya kwamba hata kama mateso itakuja, kile ninachotafuta I must get it. Bwana, tafuta wokovu, tafuta Yesu, tafuta Yesu and you will get him. Bwana Yesu asifiwe. I remember this morning tulikuwa tunazungumza ya kwamba watu wote waliofukuzwa walienda East. Bwana Yesu asifiwe. Hata imaji wale mamajusi walienda wapi? East. Kutazama nani? Yesu. Can you meet Jesus? May you meet Jesus in your life. May you meet Jesus in your life. Kutana na Yesu kwa biashara yako. Kutana na Yesu kwa nyumba ambayo unakaa. Kutana na Yesu na watoto wako. Yesu akutendee mema. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema vizuri ya kwamba katika ile hali anapojifananisha kwa dhahabu, wale wanaochimba, nimesema they count the risk. Wapende wakatae, kwa sababu dhahabu haipatikani juu juu, inapatikana deep deep. And you can go deep, hata uende cross ndani ukiwa chini ya ardhi. Lakini unapoifikia dhahabu, na tena muelewe, dhahabu iko na njia. Kuna line wanafuata wanapochimba dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. The same as to us Christians. We have a line or we have a way. Jesus said, "I am the way, the truth and the life." Yeyote ajaye kwa Baba hatapotea, kwa sababu anafuata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomfuata Yesu hautapotea. Kwa hiyo wachimba dhahabu wana laini wanayofuata, na wanapoipata ile dhahabu, ukubali dhahabu inakubali kugongwa, inakubali kuchongwa, alafu inakubali kuwekwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Watakuzungumza, watakwambia maneno, watakuletea vitina, watakuletea madharau, watasema wewe sio dhahabu, watakuchagua chagua vile wanavyochagua ndani ya michanga ile wapate dhahabu. Wataweka kwako maji yale yanayoitwa mercury water, ili wapime, wakutingize tingize. Ukibaki kwenye sahani unatolewa pale uingie kwa moto. Wakati utaendelea kung'aa na kung'aa zaidi, itajulikana you are the gold. This month, this day, I declare the decree. May God be your way. May the God be your way. Mungu atende na sababishe njia yako iwe dhahabu, barabara zako ziwe dhahabu, maisha yako yawe dhahabu. Vile vilivyopotea Bwana vichipue na vichipuke ndani ya maisha yako. Bwana anayependa watu wake akupe kibali, na haya yatatendeka tu kama utavumilia, ukubali kuchongwa, ukubali kugongagongwa, na mwisho wa yote utatoka kama dhahabu. Simama kwa miguu yako tunapoomba. Neema ya Bwana itoshe. Baba wetu ni muweza, Baba wetu ni mshindi. Yeye neema yake ina Tu sauti yako mbele ya Bwana, mwambie mwaka huu nisaidie, mwezi huu Bwana nisaidie,